Yaani CAF wanatakiwa tu, jamani, tunafanya kitu kikubwa. Mpira ni watu. Mimi nimeangalia mechi nne jana, Kameruni uwanja wao mzuri, si mpya hamna. Mechi ya Burkina Faso hakuna watu kama hakuna. Nigeria ndo kabisa. Tutaweza kujaza kesho na tumeshajaza hivyo kwenye mechi za timu ya taifa. Lakini la mwisho au kabla la mwisho nimzungumzie mtu anaitwa Bongo Zozo. Amemtaja hapa Karigo. Huyu bwana hatukufahamiana muda mrefu, lakini tulipokutana Cairo kwenye AFCON tujenga uswaiba mkubwa sana na tunaitana pacha kwa namba za miaka ya kuzaliwa na uzungu wetu, maana mimi Mwingereza. Lakini amekuwa wakati fulani mpaka sasa, huyu jamaa au gaidi katumwa kuchunguza. Maana unajua anaupenda Utanzania, yuko na ile fahari ya nchi mpaka wewe unajiuliza. Wiki iliyopita nituma message, bwana mimi nakuja kwenye mechi. Nikamwambia unakuja lakini usimwambie mtu yoyote, nataka iwe surprise kwa Watanzania. Basi mimi nikashaandaa mambo yangu, tumeongea na kaka yangu Philemon, mjumbe wa kamati. Hii jana naona tayari mitandao yote ishajua na sasa nikasema huyu ana surprise gani? Nchi nzima ilikuwa airport jana imempokea. Sasa mimi niwaambie Watanzania, watu kama Bongo Zozo wako wengi wanaoitakia mema nchi yetu. Aidha kwa sababu aliwahi kuishi, alioa hapa, lakini anaitakia mema na anafaharika na Tanzania. Kuna wakati anaposti kitu wewe ushasahau, yeye kesha kiposti kuhusu timu ya taifa, kuhusu mpira wa Tanzania. Anaangalia mechi zote za Tanzania. Anaangalia ligi yetu, anaangalia timu ya taifa, anaangalia vilabu vyetu na anafuatilia. Sasa mimi ningeomba nchi nyingine wanao utamaduni wa raia wasio wa nchi hiyo wanaoifanyia mema nchi hiyo kupewa kaheshima fulani, recognition, kutambulika, at least uraia wa heshima. Serikali yetu inaweza ikawatuza watu ambao si wa Tanzania lakini wanaifanyia mema taifa letu. Huyu bwana kama alivyosema Karigo anatoka Uingereza anakuja hapa. Nilikuwa namwambia hapo nje, bwana mimi hatujakaa muda mrefu lakini mimi kesho nasafiri usiku baada ya mechi naenda Tunisia. Ananiambia mimi nakwenda tayari nishakata tiketi na nishafanya booking ya hoteli. Bwana sio mchezo. Sio mchezo. Watanzania wangapi wanashindwa? Atoe hela yake mfukoni. Sio kwamba TFF wamemlipia hata mbuni huyu jamaa. Ni pesa yake, ni mahaba yake. Serikali inaweza kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kufikiria kuwapa uraia wa heshima. Uraia wa heshima maana yake nini? Uraia wa heshima unapokuja kwenye taifa lile, kama mfano wao wanatumia visa au sisi tunatumia visa kwenye Uingereza, anaingia entry. That's it. Ndio namna ya kuwa recognize watu ambao wanajitolea kwa ajili ya taifa ambalo sio lao. Huyu Mwingereza pase, huyu sio Mhehe wala sio Mngoni wala sio mzungu kama mie, huyu mzungu kweli. Anakuja kulitetea taifa letu. Mimi nakwambia ni leo social media yote ni Bongo Zozo nchi nzima. Mpaka spika kanipigia simu. Bamba, huyo mtu tunaweza tukampata hapa Dodoma. Hebu fikiri, wanafikiri kumpeleka Dodoma, kumpa heshima ya kupata ile heshima ya kutambulishwa ndani ya bunge la nchi. Jamaa anafanya kazi kubwa sana. Ame hype match. Ameondoa hata vile vikelele vidogo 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 vile. Maana watu wangu wana vikelele vikelele kweli, katibu samani, na nitaka hilo nimalizie. Lazima niliweke hilo. Amenisaidia kweli. Amenisaidia. Yaani katika watu amenisaidia huyu kuja kwake jana nilisema alhamdulillah. Kaua kidogo kapoza. Yaani yeye ndo man of the game. Nilikuwa nimeandika mahali mkifikiria kuwapa tuzo watu waliohamasisha mpira mwaka huu, ikichuma kipeo. Ikichuma hiki sio mchezo. Na leo yeye anapenda sana mademu. Shamba nampa vyuma hivi. La mwisho niseme, na mimi mwenyekiti wa kamati ya hamasa,